Dadangu, nimeamka salama, lakini si unaona mlango umefungwa tena. Mlango umefungwa, nimewekewa maji hapa mlangoni, maji ndo haya nimewekewa hapa. So dadangu, maisha ndo hayo.
Okay. So guys, huyo msichana mwenye mnaona ako hapo ananoki mlango. Huyo msichana anaitwa Zuhura Hamisi Mzingo, yuko Saudi Arabia. Huyo msichana yuko Saudi Arabia. Aliletwa na agent mwenye anaitwa David Talent. Niko na namba yake, sijui whether to pin it here. Nitaiweka hapo chini kwa comment section. Nitaipini hapo chini kwa comment section. Alafu nitapini namba ya boss wake hapo chini kwa comment section. Pia nitapini namba ya ofisi yake ya Saudi. So guys, huyo msichana alikuja Saudia, anafanya kazi kama shagala, si kemboi, ni msichana ako kwa contract. So huyu msichana walizozana na boss wake. Kuzozana na boss wake, akasema apelekwe kwa ofisi. Na huyu msichana ni mkosti. Mimi sijui mbona wakosti wanakuanga wapole. Huyu msichana anakaa mpole. So kukosana na boss wake, akapelekwa ofisi, ofisi ikamrudisha tena kwa ile nyumba. Guys, I live to tell you kwamba kama mmekosana na boss na umepelekwa kwa ofisi, usiwahi thubutu kurudi tena kwa hiyo nyumba. Tafadhali, for your safety, usirudi kwa hiyo nyumba. Usikubali wakurudishe kwa hiyo nyumba. So hao alifikishwa kwa nini kwa ofisi tena akapelekwa, akarudishwa nyumbani. So kufika nyumbani, boss akamwambia ingia kwa room yako upaki vitu zako na kulipia nini na kulipia ticket uende nyumbani. Msichana kuingia kwa room akipanga vitu, bosi kamfuata nyuma akamrushia chupa tatu tu maji. Chupa tatu za maji hizo zenye mnaona hapo kwa screen. Hata I guess mliziona hapo kwa hiyo clip ikicheza. So hizo chupa tatu za maji ndo alimwachia hapo, akamfungia, akaloki kutoka nje, akamwacha hapo ndani. So msichana alifungiwa bila kutarajia, kwa anajua kama anaweza fungiwa. So she's trying to knock, amenock, amenock. Msichana ako hapo for 4 days. Leo ni siku yake ya 4 ako hapo. Leo ni siku yake ya 4 amekaa hapo. Alafu hiyo ofisi yake yenye ilimleta inaitwa Transtal Agent, Transtal Agent. Alafu na ofisi yake yenye ilimpokea ya Saudi inaitwa Third Pair, hii jina ni ngumu, Third Pair Company Recruitment Agency. Hiyo ndio ofisi ilimpokea Saudi. So I have all those numbers, niko nazo na mimi hapa. Niko na namba ya boss, niko na namba ya ofisi na niko na namba ya mwenye alimleta, ya agent mwenye alimleta. So I have all those numbers with me here. So guys, mi nitaishi nikiwachanua kwamba nitaishi kuwachanua. Juanga haki zako, jueni kujitetea kwa nyumba ya Mwarabu. Usikuwa unakaa mnyonge. Huyu msichana anakaa mpole, hata vile anaongea anakaa mpole. Huyu msichana anakaa mpole. Mwarabu si mtu wa kukalia mpole. Na kama umekosana na Mwarabu akakupeleka ofisini, fanya nini? Usikubali kurudi na yeye tena kwa hiyo nyumba, because hapo ukirudi hapo tena hiyo ni story nyingine. Unaenda kunini? Unaenda kusumbuana na yeye huko, ama maybe umalizie mahali papaya, maybe akupiga akuumize, ama maybe akupiga akuue. So nitaishi kuwakumbusha kwamba in case mmekosana na bosi wako na umepata chance ya kufika kwa ofisi, usifanye nini, usitake kurudi kwa hiyo nyumba. Na sijui mbona hii ofisi ilisema, sijui mbona hizi maofisa zinapenda kurusharusha wasichana. Wakati alifika huko na akarejeshwa kwa nyumba, walisema asirudishwe tena huko.
Hawataki kusikia kesi yake, hawataki kusikia kesi ya huyu Zuhura Hamisi. Walikataa, hawataki kusikia kesi yake tena, asirudishwe huko. So mi nashangaa, kwani hizi agents wanataka wasichana wakidhulumiwa kwa manyumba za Waarabu waende wapi? Watorokee wapi? Ni vibaya sana, ni vibaya sana. 4 days mtu amefungiwa kwa room na tuchupa tutatu tu maji peke yake. Na hii nini, na hii jua yote ya Saudia. Hizo chupa tatu za maji, na ni tuchupa tudogo, si chupa kubwa. Zinakaa za 250 ml. Sasa hizo mtu atakunywa mara ngapi? Hata kama siku 4 mtu hajakula kitu chochote, amefungiwa kwa room. Guys, let's share this video, huyu msichana apate nini, apate usaidizi. Nitaweka hiyo namba yake hapo chini kwa comment section. Nitaipini hizo manamba zote nitaziweka hapo. Ya ofisi nitaiweka, ya boss nitaiweka, pia ya agent nitaiweka. Nitaziweka zote hapo, tusumbua watu mpaka huyu msichana wetu asaidike. These people are messing. Guys, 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 nimewaambia, nimewaita mara ngapi? Jueni haki zako, jueni kujitetea, usikae mnyonge mpaka Mwarabu anakukalia. Usikae mnyonge sana, jua kuongea. Ambia Mwarabu hii kitu yenye umenifanyia, this is not right. Hapa si mahali penye tunafaa kuelekea. Juanga kujiongelelea. Hao watu wanaheshimu, wana respect watu wenye wanajua haki zao. Ndio maana tunapewanga hizi macontract usome uelewe. Ukifika kwa nyumba ya Mwarabu akimess na wewe, uko na right ya kufanya nini? Ya kujitetea ukisimama na hiyo contract yako. Lakini wengine wetu hapa wanakuja kama wanakaa wanyonge, wanakaa waoga, mimi hata sijui. Jueni kujitetea by the way. Mwarabu anaogopa mtu mwenye anajua rights zake. Mwarabu anajua mtu mwenye anajua kujisimamia. Hao watu the moment unaingia kwa hizi manyumba zao, ile design yenye utajibeba hivyo ndo watakuchukulia. Ukikaa mlegea, mtu mwenye amelegea legea hivyo ndo wanakuchukulia. So guys, chanukeni. Chanukeni. Nimewachanua. Haya. That's all for today guys. Nawashukuru sana kwa wenye mmetune in kwa channel yangu. My returning subscribers, I really appreciate you so much. My new viewers, nitasemaje? For those ones who are watching me for the first time, kindly subscribe to my channel, like, share, comment, and turn on the notification button so that the moment I upload any new video, you'll be the first one to be notified. Otherwise, guys, I love you so much. Bye. Until next time, let us be our brother's keeper. Let us be our sister's keeper. In case umesikia rafiki yako ako na nini, ako na shida, by the way, msijinyamazie. Raise an alarm, tujue vile tutasaidia, tutajaribu mahali penye tutaweza. Yeah guys. Otherwise, I love you so much. Bye. Until next time.